Channel 10, Dar es Salaam.
Baadhi ya wananchi na viongozi wa kijiji cha Mihima kilichopo kata ya Namupa wilayani Lindi wameiomba serikali kwenye eneo lao hilo kutatua mgogoro wa kiuongozi uliodumu kwa zaidi ya miezi 7, huku maamuzi ya wanakijiji kuondoa madarakani viongozi wao yakizuiliwa na halmashauri ya wilaya. Taarifa ya Abdulaziz Ahmedi inasomwa hapa studio.
Kufuatia uwepo wa tatizo hilo linalochangia kukwama kwa huduma mbalimbali ikiwemo serikali ya kijiji kukosa mapato yake yanayotokana na mgogoro wa uongozi baada ya halmashauri ya wilaya kuwarejesha madarakani viongozi walioondolewa na wananchi kupitia mkutano mkuu wa kijiji kutokana na tuhuma mbalimbali. Kupitia kampeni ya Mama Misitu, timu ya waandishi wa habari walifika kijijini hapo na kukutana na uongozi wa mpito pamoja na ule ulioondolewa madarakani, ambapo kaimu mwenyekiti wa kijiji alieleza kushindwa kuongoza kamati hiyo ya mpito, huku upande mwingine ukibainisha hali iliyo sasa katika kijiji hicho ambacho ni miongoni mwa vijiji vitano vya kata ya Namupa wilayani Lindi vilivyowezeshwa kupata elimu kupitia kampeni ya Mama Misitu juu ya utunzaji na uhifadhi endelevu wa misitu na utawala bora.
Kawe nishukuru sekta ya misitu iliyefikia kufikiri mpaka kutujia sisi huku. Ni kweli kwa sasa hivi shughuli nyingi za maendeleo hapa kijijini hazifanyiki. Kwa hiyo mimi ombi langu kwamba hii sekta ya misitu isiache tu vitu vya kwenye makaratasi au mahojiano ya hapa hapa, kwamba ni lazima itumie nguvu ya ari na mali ili mgogoro uishi.
Tulipaza sauti kwa ajenda hizo. Tutasomewa mapato na matumizi kwa muda wa mwaka mzima. Kwenye mapato na matumizi hayo baadhi ya vipengele vya ushuru hatutajiwi. Lakini pili, ukosefu wa wajumbe kwenye mkutano wa hadhara. Badala ya wajumbe 25, wajumbe wanakuwepo watano tu, 20 mzima hawapo. Pili, ubadhirifu wa mbao za maabara.
Cha masuala ya uvunaji wa mbao. Kwenye taarifa ya masuala ya uvunaji wa mbao, wajumbe wakasema kwamba mbona kule msituni tunasikia ule msumeno wa moto bado unaendelea kuvuna. Mwenyekiti akasema kwamba mimi sijui masuala ya uvunaji wa mbao kijijini hapa, kwa sababu kama ni mteja huyo Amos mimi nimeshamsimamisha kwa taarifa maalum. Alipokuja safari ya kwanza amechana, akafanya kuja kuchana msumeno wa moto, tukamsimamisha na taarifa zinafika mpaka wilayani.
Serikali inaulizwa kwenye mkutano wa jamii, wanasema kwamba huku bwana mteja huyo hatujampeleka, hayupo. Ehe, umeona tena sio mara tena sio sisi hakutambui. Ndipo akatokea mjumbe mmoja kamati maliasili akasema, bwana mimi sisi ndio mnafika hapa. Mashine hizo zipo. Baadaye serikali ikakubali kwamba jamani kweli mteja yupo, lakini sisi hatujamruhusu. Lakini wakati huo hilo tena inakuja hapa haikuwa siri, kwa sababu wafanyakazi wengi walikuwa jamii, kwa hiyo msitu wao wanaujua.
Kutokana na hali iliyopo, Channel 10 ilifika katika ofisi ya mkurugenzi ili kufahamu utatuzi wa mvutano huo kama inavyobainishwa na kaimu mkurugenzi wa halmashauri kulingana na sheria ya serikali za vijiji.
Pili, ule upande ambao wa serikali ile ya kijiji ambayo iliondolewa madarakani, ile ya halmashauri ya kijiji ambayo iliondolewa madarakani, ilitoa malalamiko kwamba tumevamiwa na kikundi cha watu. Kwa hiyo kiasi kwamba hata pale ambapo tunakusudia kufanya vikao na mikutano, huwa mikutano yetu haifanikiwi. Kwa hiyo baada ya kutokea mgogoro, na ndio maana sisi tukaona ipo sababu ya kwenda kuzungumza nao wananchi.